Ya mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Habari ya mida hii mtazamaji wangu, kwa watu wengine wanasema salamu alaikum kwa Waislamu hapo. Wakristo wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini pia Wakatoliki wanakuambia tumsifu Yesu Kristo. Lakini kuna wengine wanasema kwamba jambo mpaka mara 6 7 kule vile. Ya, natumaini uko vizuri sana, uko poa. Mbele ya kamera ni Saduma Maisha host wako, lakini pia nyuma ya kamera yuko King Safa akiambatana na mzee baba Raul Graphic ili kupendezesha mambo yetu yawe sawa. Hawa watu wawili wanafanya vizuri huko nyuma. Na leo kabisa nimekuletea kwa mara ya kwanza, tumetembelea timu ya Kiboko. Kiboko ni timu ambayo inapatikana ndani ya kijiji cha kwanza zone ya 4, lakini pia kijiji cha O ya pili. Pale hiyo Kiboko inapatikana pale, yani OD. Na wanafanya vizuri sana Kiboko, lakini leo kabisa nimekuletea kocha ambaye anaonyesha mafanikio mazuri sana kwenye timu ya Kiboko. Kocha huyu tutamjua kwa majina, lakini pia mbinu gani anazotumia mpaka afikishe Kiboko mahali iliko siku ya leo. Kwa sababu nyuma hapo Kiboko ilikuwa na makocha ambao walikuwa na jina zao na kabisa wa kufaulu. Nimeamini kwamba kumbe kuwa na jina sio ndio kufanya vizuri. Inawezekana ukaenda kwenye timu fulani una jina lako lakini ukashindwa kufanya vizuri kabisa. Na ni Abedi TV. Kocha, mambo vipi?
Poa kiongozi.
Inakuaje?
Tunamshukuru Mungu.
Ni heri.
Yeah.
Ya, mic yako iseti kabisa vizuri.
Okay.
Hapo poa.
Hapa.
Ya kocha, watazamaji wa Abedi TV wanatamani kabisa kukufahamu kwa majina.
Mi kwa majina nafikiri naitwa Prosper.
Yes.
Prosper Naja. Hayo ndo majina yangu.
Okay. Na kwenye swala la kujulikana kwa maeneo yetu haya ni hiyo jina ya Prosper ndio unajulikana nayo?
Ndio, mi nina jina moja tu. Sina vitu vingi.
Okay. Kuna wengine wanasema mimi ni Alonso, mwingine jina makocha.
Hapana, hapana, hapana.
Ya kocha, na wewe ndio unasimamia sasa hivi, wewe ndio kocha mkuu wa timu ya Kiboko.
Ndio.
Na timu hii kabisa, ni kipi ambacho kimekuimpact mpaka usimamie timu ya Kiboko?
Mi ninachofikiri ni kwamba timu nzima na uongozi wa Kiboko uliniamini.
Okay.
Na wakaamini labda kwa nafasi ile ya kuwa kocha mimi naweza nikafiti pale, ndio maana niliaminiwa na nikapewa nafasi ya kuisimamia Kiboko kama kocha.
Okay.
Yeah.
Na wenzako waliotangulia kama macoaches wa Kiboko, na sasa hivi kwa nini waliacha timu na uongozi ukakuona kwamba wewe unafaa kuchukua nafasi hiyo?
Nafikiri sababu za wenyewe kuacha timu wanazijua wenyewe.
Okay.
Ndio, ila waliacha timu ikabidi timu, hakuna timu ambayo inakosa kocha au msimamizi, wachezaji kuwafanyisha mazoezi, pia kujiandaa na mashindano.
Yeah. Okay.
Unajua kambini kwetu ligi ni nyingi. Kwa sasa timu kama timu haiwezi kukaa bila kocha.
Yeah.
Waliacha timu kwa sababu wanazozijua wenyewe. Nafikiri ni wenyewe na uongozi ndio wanajua hizo sababu, ila mimi sizijui.
Okay. Okay. Hivi kocha, pamoja na kwamba sasa hivi ndo unachukua usukani kabisa wa kuongoza timu hii ya Kiboko, na vipi ulipochukua timu ya Kiboko ulikuta kwenye hali gani?
Ndio. Mimi nilikuta timu haikuwa kwenye hali nzuri kwa sababu walikaa muda mrefu bila kuwa na mkufunzi kwa maana ya kocha.
Okay. Yeah.
Lakini nilichofurahia kwenye timu, kila mtu alinipokea na kuniamini. Nafikiri na Mungu pia anasimamia hili, ndio maana tumefikia hapa kwa leo.
Okay. Kocha wangu, na hivi una miaka mingapi kwenye swala la coaching?
Coaching, nikisema miaka nitaanza kudanganya, lakini nishawahi kusimamia baadhi ya vitimu vya mtaani.
Okay.
Lakini kuwa kama kocha kusema ati kwamba kupata kitambulisho nini ni kwa huu muda hivi.
Okay.
Nafikiri napatapata mafunzo ndio nikapata kitambulisho, na ni kitu ambacho na mimi nakipenda sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo niseme hapa ndo mwanzo wangu, hii ndo safari yangu, japo nishawahi kuchukua kombe na katimu fulani, lakini haikuwa timu ambayo inajulikana.
Okay. Kwa usimamizi wako ukafanikiwa ukachukua kombe.
Nikachukua kombe.
Inawezekana kuna kitu ambacho kiko ndani yako ambacho kinaweza kikafanya vizuri kikaonekana huko.
Mimi nahisi hivyo.
Yeah. Na sasa hivi unasema kwamba unapata mafunzo na unafurahi kitu kama na hicho. Mafunzo yapi au shule gani ambayo unaifuatia sasa hivi mpaka unaendelea kupata mafunzo?
Mafunzo tunapata mafunzo pale pale kwenye uongozi pale Afrin.
Okay.
Kuna walimu pale wanatupa mafunzo ya coaching.
Okay.
Ya ndo nafuatilia.
Ya, naona kwa mbinu hizo ambazo unafuatilia huko, naona na mengine unaongeza kama wewe kama kocha mbinu zako ambazo unazo na zile mbinu ambazo mnafundishwa pale, na unafikiria kwamba mwelekeo wako unaweza kuwa namna gani hapo baadaye?
Ndio. Mwelekeo utakuwa mzuri kutokana na kwamba kila kitu ni nia.
Okay.
Kwa vile na nia ya kufanya hichi kitu na kwanza nimeshakuwa kwenye kitu tayari, nipo msimamizi wa timu, nafikiri nitafanya vizuri.
Yeah. Na hivi kwa nini ulichagua tu au ulipendelea kuwa kwenye Kiboko?
Ya kilichosababisha mimi kupendelea kuwa kwenye Kiboko, nafikiri kila safari waga ina mwanzo.
Okay.
Kiboko ni nyumbani. Pili ndo sehemu, kwa sababu mimi sikuanza tu, sikuokotwa tu, mimi nilikuwa msemaji. Nilikuwa msemaji wa timu ya.
Ulikuwa msemaji wa Kiboko. Okay. Okay.
Sasa kutokana na kwamba uhaba kocha hawapo nini, timu ikaniamini wakasema hapana, wewe inabidi usimamie hapa uwe kama kocha.
Okay.
Ndio.
Ya, kwanza unaishi kwenye kijiji hicho cha Ode ambacho Kiboko ambako Kiboko inapatikana.
Sasa hivi hapana, ila kule wazazi wangu tu ndo wako kule. Mimi naishi sasa hivi naishi zone ya 3 Ashe.
Okay.
Ndio.
Na kocha, sasa hivi ni ligi ngapi ambazo umeshaingia pamoja kuona ndio umeingia kwenye coaching hivi, ni ligi ngapi ndio umeshazifanya kama kocha?
Ligi nafikiri kwa ligi tuseme kama hii ni ligi professional kwangu mimi.
Okay.
Hii ndo ligi yangu ya kwanza mimi kwa kusimama kama kocha.
Okay.
Ndio.
Na una matumaini gani kwa ligi hii ambayo unayo? Sasa hivi uko kwenye hatua nzuri na umefanya vizuri sana huko nyuma, umekuja mpaka sasa hivi unaandaa nusu fainali, na una matumaini gani mpaka sasa hivi?
Ndio. Ndio. Matumaini yangu ni makubwa kwa timu yangu kutokana na ninavyoiandaa, tunavyoandaa mazingira. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pia na maarifa alionipa mimi kuweza kuwasimamia hawa vijana wetu, naamini nitafanya vizuri, nitachukua hili kombe.
Asante sana kwa matumaini hayo na kuwapatia watazamaji wetu wa Abedi TV, lakini pia mashabiki na uongozi mzima wa Kiboko kwamba utachukua kombe.
Ndio.
Na hivi tokea Kiboko iwe Kiboko, nimeshafanya ligi ngapi hivi? Ishaingia kwenye ligi ngapi hivi?
Hii hapa ni ligi ya 3.
Ligi ya tatu.
Ndio.
Na ligi ya kwanza, ya pili ilikuwa namna gani? Mlikuwa natoka kwenye hatua gani? Au mlichukua kombe hizo ligi mbili za nyuma?
Ligi ya amna, ligi ya kwanza tulidondoshwa kwenye hatua ya 16 bora, ya pili vile vile.
Okay. Okay.
Hii hapa ni ligi ya 3 na tunamshukuru Mungu kutokana na kwamba tunazidi kufanya vizuri na tumeshapiga hatua kutokana na timu yetu. Sikufiche bro, ina muda mfupi.
Okay.
Tuna miezi 9 tangu timu yetu ianzishwe.
Wow. Miezi 9 tu.
Miezi 9.
Okay.
Kwa sasa kwa huu muda mfupi hapa ambao tangu tuanzishe timu, unajua uchanga wa timu haiwezi kusababisha timu isifanye vizuri.
Yeah.
Naamini kwa hichi kipindi itafanya vizuri kutokana na kwamba tulifeli hapo nyuma hizo ligi mbili. Nafikiri kule kufeli sasa hivi ndio kunatupa nini nguvu ya kuweza kupambana mpaka kufika hapa.
Okay.
Ndio.
Na kocha, matumaini yako ni kwamba unaenda kuchukua kombe hili na kwamba umeshafika nusu fainali na unakipiga sasa hivi kwenda kwenye mtanange kabisa wa nusu fainali.
Ndio.
Na nusu fainali nafikiri unakutana na
Ide.
washindi wa ligi ambayo iliisha hapo.
Ndio.
Yaani unakumbana kigogo kingine sasa hivi.
Ide Espoir.
Na kwa mfumo ambao unao kama kocha, kwa mfumo ambao unao kama kocha, unatumaini Ide ina historia nzuri, imechukua ligi mbili mfululizo.
Ndio. Ndio.
Na wao ndio mabingwa sasa hivi, mabingwa watetezi wa ligi hiyo ambayo imeisha hapo ya watoto wadogo Cup, sijui kama ndio hiyo kama Shabani Cup.
Ndio. Ndio.
Ya. Na sasa hivi ndio mmekumbana nao kwenye nusu fainali. Wewe unatumaini, unajipanga namna gani kuhusiana na kukabiliana kabisa na Ide Sport?
Mimi nimejipanga vizuri, mifumo, pia wachezaji wangu wana nguvu, wana energy kubwa na pia morali ipo juu ya timu.
Okay.
Kweli tunaikutana naye ni timu nzuri kwa sababu ni bingwa, tena sio bingwa tu, sasa hivi ni bingwa mtetezi.
Okay.
Yeye ndo ameshikilia kombe la ligi iliyopita.
Okay. Yeah.
Lakini tofauti na hayo ni kwamba Anayefanya vizuri kwenye mpira ni yule anayejiandaa vizuri. Mimi naamini kwa maandalizi yangu simuhofii yeyote. Japo mpira kweli wanasemaga mpira una matokeo mengine, lakini mimi simuhofii mtu yoyote. Napambana nao na nitashinda.
Ya, kwa historia ya ID Sport sasa hivi iko kwenye nafasi nzuri, inaweza kufanya vizuri na imefanya vizuri hapo awali.
Ndio.
Na sasa hivi mmeenda kukutana nao na wanajisifia sana, wanajisifia sana.
Ndio.
Pamoja kwamba kwa kujisifia kwao na maandalizi yao, na kama umesema na maandalizi yako, basi dakika 90 itakuwa kama muamuzi. Kocha, umepangaje saikolojia kwanza wachezaji wako, lakini pia saikolojia ya kamati yako na mashabiki wako, mashabiki wa Kiboko?
Ndio, mimi wachezaji nimewaandaa vizuri.
Okay.
Ndio maana nimesema morali ipo juu ya wachezaji. Tunaamini kwa kwenda kufanya vizuri kwa sababu hata hizi mechi mbili tulizocheza hapa nyuma, mechi zote tuliwini kwa kutokea nyuma.
Okay.
Wanatutangulia kwa kupata goli lakini tunalisawazisha afu tunashinda mchezo.
Na win. Okay.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wachezaji morali ipo juu. Pia kuhusu kamati iko vizuri. Ya, wanafanya kazi kwa nafasi yao, kila mtu anajisimamia. Pia mashabiki wetu nafikiri ndio ngao kubwa ambayo tulionayo.
Okay.
Tuna mashabiki wanaotupambania, wanajitokeza kwa wingi uwanjani kushangilia timu yao. Hilo nalo ni jambo zuri ambalo nahisi inakuwa ni kati ya chachu ambazo zinasababisha tupate matokeo.
Yes. Yeah. Na kocha, ya hongera sana, hongera sana kwa mchakato mzima ambao unaozunguka unaendelea kufanya kwa ajili ya kuimarisha timu ya Kiboko.
Asante.
Lakini pia kuna taharuki ambazo zinatokea hapa kambini kwetu kwa ajili ya mashabiki.
Ndio.
Mashabiki ni watu ambao wanaharibu soka hapa kwetu.
Ndio.
Hapa nyuma nyuma tu tumepigwa sisi watangazaji, na kuna baadhi ya vifaa vimeharibiwa.
Ndio.
Nikisema Kasako Media imeharibiwa vitu vyake, Abedi TV tumeharibiwa vitu vyetu na kupoteza baadhi ya vitu.
Ndio. Ndio.
Sasa ni mashabiki, sio wachezaji au bodi au ile kamati.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana nitaka nisisitizie hapo. Hao mashabiki ndio wanaharibu mfumo kabisa. Tukiangalia taswira ya nyuma hapo, Mauzo BD, kama walinyang'anywa pointi ni kwa sababu ya mashabiki.
Ndio.
Imagine umesha spend muda, lakini pia nguvu zako, wachezaji wametoa jasho uwanjani wakapata pointi 3. Mwisho wa siku kwa sababu ya shabiki kaja kafanya vurugu, pointi zile zikanyang'anyiwa. Ndio maana nilipenda kujua kabisa mashabiki wako au mashabiki wa Kiboko mmewaandaa namna gani kutokana na vurugu au tatizo mbalimbali zilizotokea mara kwa mara kwenye uwanja.
Ndio. Ndio. Na hilo swala nafikiri tunakuwa tunalizungumzia na sisi kwenye timu yetu, mpaka mashabiki wana kamati yao, wana rais wao, wana msemaji, wana kila kitu chao.
Okay.
Kwa hiyo ni swala ambalo rais wao aliwekwa kwenye kikao akaambiwa. Naamini kijiji chetu kiko vizuri kwa kitu kimoja, kwa ninachoamini mimi ni watu wa mpira, kwa sababu nakumbuka ligi iliyopita tulidondoshwa kwenye mazingira ambayo hayakuwa mazuri.
Okay.
Tulifungwa goli 3-2 na timu ya G3. Lakini kwa yeyote ambaye alikuwepo uwanjani siku ile, naamini kuna kitu ambacho alikiona ambacho labda mimi siwezi kukiongelea hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunakuwa tunawaandaa washabiki wetu. Nguvu yetu uwanjani ni shangwe lao huku nje.
Yeah.
Kwa hiyo sidhani kama wanaweza wakafanya vitu kama hivi.
Ya, asante sana kocha kwa hatua hiyo ambayo mnaichukua kwa ajili ya kutoa nidhamu kabisa kwa ajili ya mashabiki. Ni kitu ambacho kwanza ni kitu ambacho hakijawahi kusikika kwenye dunia kwamba media, makameramani wa journalist wapigwe na mashabiki, kitu ambacho hakikuwagi, hakijawahi kuwepo.
Na mashabiki.
Lakini yale ambayo yakuwagi hapa kwetu yapo, yanajitokeza, yani kitu cha kushangaza.
Yapo.
Hayawagi, lakini ya hapa kwetu yanapatikana, kitu ambacho hakipo kabisa.
Yapo.
Mtazamaji wa Abedi TV, jicho hii ni jicho la nyumbani. Kila siku kabisa tunakuletea mambo mapya, na niwashaurie tu mashabiki wa timu mbalimbali, jameni, tabia ambazo zinaendelea kuonekana hapa kwetu ni kuharibu kabisa taswira ya mpira, na ipo siku kabisa mkuu wa kambi akisimama kwamba afunge kabisa swala la michezo hapo kambini, tutamlaumu tena. Lakini wanaoharibu soka hapa kwetu ni mashabiki, ndo wanaharibu soka kambini. Na utakuta kabisa wewe ni shabiki lakini hujawahi kutoa hata mchango wako kwenye timu, hata buku na kushindaga kutoa, lakini wewe ndo wa vurugu kwenye uwanja. Watu wana spend pesa, wana spend jasho lao, lakini wewe from nowhere unakuja unaharibu mfumo mzima. So nikushauri achana mambo kama nayo.
Usivamie vamie watu ovyo ovyo. Kocha, asante sana kwa maandalizi ambayo unayoyafanya kwa ajili ya kuweka nidhamu kabisa kwenye swala nzima la mashabiki.
Ndio.
Kocha, sasa hivi utaupiga mwingi sana na ID Sport.
Ndio.
Kocha, unawaambia nini mashabiki wa Sport kambini Nyarugusu, lakini pia mashabiki wa Kiboko?
Mi cha kuwaambia ni kwamba usimamizi kama vile Afren waendelee na kasi hii ya kutuletea wadhamini ambao watakuwa wanakuja kuchezesha ligi mara kwa mara, kwa sababu ni kuibua vipaji na kuviinua, kuvifanya kuwa vikubwa.
Yes.
Hilo ni jambo zuri sana na ni jambo la linaleta faraja.
Okay.
Lakini pia malalamiko mengine ambayo naweza nikayasema kwenye huo uongozi ambao ni Afren, hususan kwenye swala zima la uamuzi, bado kuna matatizo ambayo inabidi wayafanyie kazi. Nafikiri wakilisikia hili neno wanaelewa mimi namaanisha nini.
Okay.
Kwa sababu kila mtu anapambana kivyake vyake, yani mtu unakuja unajipanga vitu kama hivyo, lakini watu wengine wanakuja wanapanga vitu vyao ambavyo haviendani. Mwisho wa siku unajikuta ulikuwa kwenye haki, lakini kutokana na watu fulani waliamua wafanye hivi, ukapoteza ile haki yako na mechi pia inabidi upoteze.
Upoteze, yes. Yes.
Yeah, kwa hiyo inakuwa haipendezi. Lakini pia kwa mashabiki wa Kiboko ni kwamba letu ni lile lile, kauli mbiu yetu sisi ni chini ya ulinzi lazima ukaguliwe.
Lazima ndo kauli mbiu ya Kiboko.
Ndio kauli ya Kiboko.
Labda irudilie tena tu tusikie.
Yaani kauli mbiu yetu ni chini ya ulinzi lazima ukaguliwe.
Hebu mnakagua kwa
Yaani ukaguzi unaendeleaga tu.
hakuna fraud.
Hakuna, yani ukishawekwa chini ya ulinzi tunakukagua, una kitu kibaya unawekwa ndani. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi uwanjani, wasapoti timu.
Yeah.
Nafikiri huku kwa wachezaji, swala nzima la wachezaji waniachie mimi. Ya. Hayo mengine nafikiri Mungu atatusimamia.
Yeah. Kocha kama kocha, sasa hivi first 11 yako kwenye uwanja, kwenye mechi ambayo mnaiandaa dhidi ya ID Sport. Matumaini yako ni yapi? Kwa sababu naamini first 11 yako unaiamini sijui kwa kiasi gani ili kukuwa na ushindi wa kwenda finali.
Ndiyo.
Sasa hivi ni hapa ni unaangalia finali iko pale.
Ndiyo. Ndiyo.
Yaani kama vile ulikuwa unachungulia kombe ndio ile unaweza kuiona. Na hapa ndo sehemu ya kuweka nguvu zaidi ili kwenda kwenye finali.
Ndiyo.
Wewe first 11 yako unaiamini kiasi gani mpaka uwe na matumaini ya kushinda siku ya leo?
First 11 iko vizuri, ni wachezaji ambao wana nguvu, wanajituma na naamini matokeo yatapatikana mapema sana kutokana na namna ambavyo mimi nawaandaa na tulivyofanya mazoezi, japo tumefanya mazoezi kwa siku chache, siku mbili tu.
Yeah. Okay. Okay.
Yeah, lakini naamini ushindi utapata ni mapema tu.
Yeah.
Wajipange kivyao vyao huko, lakini kwa ninavyoamini mimi, kwa kikosi changu mimi, First 11 iko fresh na tutapata matokeo mapema sana.
Okay. Kwa historia ya kijiji cha Ode. Kijiji cha Ode ni kijiji ambacho kina historia nzuri kuhusiana na football.
Ndiyo.
Wakijipeleka wenyewe.
Ndiyo.
Ni kijiji ambacho kina historia. Kwanza wakati wa nyuma hapo kulikuwa timu ndani ya kijiji cha Ode ilikuwa inaitwa Arsenal. Arsenal kwenye ligi ya kwanza vilabu kambini Nyarugusu, Arsenal ilichukua kombe.
Ndiyo.
Arsenal ilikumbana na SD, hapo ilikuwa inaitwa Simba Wanyika.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakakutana na Ode Arsenal wakachukua kombe. Yaani kulikuwa hamasa fulani kwenye kijiji hicho.
Ndiyo.
Lakini pia baada ya hapo kulikuja timu nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Amitie.
Ndiyo.
Amitie ilifanya vizuri pia, pamoja kwamba hawakuchukua kombe, lakini walifanya vizuri kwa wakati ule, walifanya vizuri.
Ndiyo.
Na sasa hivi imeibuka Kiboko kwenye kijiji hicho cho Kiboko.
Ndiyo. Ndiyo.
Hivi unafikiria ni namna gani wamepokea, tuseme kijiji kizima kimepokea namna gani timu ya Kiboko?
Kijiji, nafikiri kijiji, nikisema kijiji ni moyo wa timu.
Okay.
Nafikiri kijiji kimesupport, sio kina support sio kwa 100%, ni kwa asilimia zaidi ya 100.
Okay.
Ina maana kijiji kizima kiko nyuma yetu.
Okay.
Na sio kijiji chetu tu, bali tuna watu wengi sehemu tofauti tofauti, kwa sababu unapofanya jambo zuri unakuwa unawasogeza watu pembeni yako.
Yeah.
Kwa hiyo tuna support kijiji, japo kijiji kwanza ndio moyo, lakini tuna support sehemu zote.
Okay.
Kwa hiyo wamelipokea vizuri na ni jambo ambalo alikuwepo kwenye kijiji kwa muda mrefu kutokana na hizo timu zilizotangulia kuvunjika.
Yeah.
Lakini sasa hivi kutokana na kwamba watu wa kijiji chetu ni watu wa michezo, nilivyokuja hili walilipokea kwa asilimia zote.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nafikiri walikuwa kwenye upweke fulani hivi baada ya kukosa timu muda mrefu, walikuwa kwenye upweke fulani hivi.
Ndio. Ndio.
Nafikiri na viongozi pia wale viongozi ambao walikuwa kwenye timu ya Amitie wakati ule, wakati wa zamani hapo.
Ndio.
Nafikiri wanaendelea kusapoti timu au namna gani kusapoti Kiboko.
Wanasupport.
Na nakumbuka kwenye uongozi huo kulikuwa ndugu Spartakis, alikuwa kama kiongozi, kama mkatibu hivi kama sisahau, na yuko nje, lakini pia kulikuwa Pala naye alikuwa kwenye uongozi na wengine na wengine.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hao wote bado wako nyuma ya Kiboko au namna gani?
Ndio, wapo nyuma Kiboko. Unajua kusapoti kitu sio lazima watu wanafikiri kusapoti ni mpaka kutoa kitu.
Okay.
Hapana, kusapoti kitu ni kuwa nyuma ya kile kitu, yani kwa mazuri, lakini
Yeah.
wapo nyuma yetu, tunapata salamu zao muda wote, na kwa kile kidogo ambacho mara nyingi wakiwa nacho wanakuwa wanatusaidia kutupush, kwa sababu mazingira yetu wewe mwenyewe unaelewa, mazingira sio rafiki sana.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo hao watu wote wapo nyuma yetu.
Yeah. Na wazee wa kijiji sasa hivi wazee wa kijiji wanakutazamia sana kocha kama kocha, tofauti na kamati kwanza, kwa sababu anayepanga morale ya wachezaji uwanjani, wasipaniki, wacheze kwenye nidhamu, wacheze kwa mfumo ambao uliwaelekeza ni kocha.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Hivi wazee unawaambia nini? Inawezekana kuna mzee iko na dugudugu, anasema huyu kocha inakuaje, mbona sijasikia neno fulani kutoka kwake, na kupitia Abedi TV akiona anasema ah, kumbe hapa niende uwanjani na nguvu fulani hivi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe unawaambia nini wazee wa kijiji?
Wazee wa kijiji nafikiri kwa vile walivyonipa nafasi na kuniamini, waendelee kuniamini vile vile, na pia waendelee kuisupport timu.
Okay. Okay.
Kwa sababu kumpa mtu nafasi usipompa support anaweza akafeli.
Okay.
Yeah. Waniamini, na nafikiri tu wafike uwanjani leo. Hilo ndo langu neno kuu sana. Yani wafike uwanjani, twende tuishangaze kambi.
Okay. Okay.
Tushangaze ulimwengu wa soka. Yeah.
Yeah. Asante sana kocha, mi nikupe basi neno la mwisho kwa mashabiki wote wa Kiboko. Unawaambia nini mashabiki wote wa Kiboko siku ya leo?
Mashabiki wa Kiboko nafikiri letu ni lile lile, haliwezi kubadilika. Waje tukague watu tu. Leo ni chini ya ulinzi. Nafikiri kuna mtu ambaye tushamweka chini ya ulinzi. Kinachobaki hapa ni ukaguzi tu.
Ukaguzi.
Tuone ana mabomu au ana vitu gani. Kama ni ndani awekwe ndani tu. Kwa hiyo waje kwa wingi.
Chini ya ulinzi lazima ukaguliwe, ndio Kiboko hiyo.
Lazima ukaguliwe.
Na kuna kauli mbiu ambayo kijiji nasemaga ode ode salama.
Salama.
Yeah. Abedi TV jicho la nyumbani, nilikuwa kabisa na coach wa Kiboko FC Kiboko Ode ambaye anafanya vizuri na amefika kwenye hatua ya nusu finali sasa hivi, ataupiga mwingi na ID Sport. Na anaomba sana support kutoka wewe mtazamaji wa Abedi TV ambaye unashabikia Kiboko huko ndani huko nje, endelea kumsapoti ili afanye vizuri. Mawazo yako lakini mchango wako wa mali pia wa aina yoyote ile anahitaji ili afanye vizuri kwenye ligi hii. Na ligi hii kabisa ana matumaini kwamba atachukua kombe ingie ndani ya kijiji cha Ode. Kijiji cha Ode kinazoea sana mambo kama na hayo ya kuchukua chukua kombe, ndo mazoea. Lakini kuna kipindi kabisa watu walikuwa wajielewi na nini ambao wanaweza kufanya, lakini sasa hivi mwamko umeamushwa sasa na watu wamekuja kabisa kuangalia namna gani wanaweza kaibuka. Kuna kitu kimoja ambacho sijakuuliza kocha.
Ndio.
Sasa hivi uongozi wa kijiji kama de village na makamu wake, niseme kiongozi wa kijiji Wisa, lakini pia na Mama Monga ndo wanaongoza kijiji sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Wao hawa watu wawili ambao ni kichwa kabisa ya kijiji wanakuambia nini, au wana maoni gani na wewe au na timu nzima?
Ndio. Nafikiri wanachoniambia ni pambane.
Okay.
Nipambane tufike mbali.
Okay.
Tusiishie pale ambapo tu, kwa sababu sidhani kama tulianza vizuri.
Okay.
Kwa sababu matumaini ya kila mshabiki, kila mchezaji ni kupata mafanikio. Na mafanikio kwenye timu sio vitu vingine, ni kombe.
Okay.
Kwa hiyo maneno yao mengi kabisa wanakuwa wananisihi kwamba tupambane ili tufike kwenye hatua ambayo kila mtu ataona na aseme hawa watu walichokuwa wanakifanya sio cha masiara.
Okay.
Hayo ndio yanakuwa maneno yao mengi sana kwangu.
Asante sana Abedi TV, jicho la nyumbani. Nyuma ya kamera yuko King Safa, lakini ni host wako Saduma Maisha. Uwe pamoja nasi, tunakuletea update siku baada ya siku. Abedi TV. Abedi TV, jicho la nyumbani.